Ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba. Mkuu wa wilaya ya Ubungo Kheri James ameambia Ayo TV na millardayo.com ya kwamba wamekamilisha rasmi zoezi la kuondoa kifusi katika eneo lilipoanguka ghorofa lililokuwa linajengwa Goba, Dar es Salaam, na umepatikana mwili mwingine mmoja wa mtu aliyekuwa amefunikwa na kifusi. Taarifa za awali zinaeleza kwamba mtu huyo aliyefariki alikuwa ni miongoni mwa mafundi waliokuwa wanajenga jengo hilo. DC Kheri anasema mwili huo uliopatikana leo jioni ni baada ya kuondoa kifusi chote, unafanya idadi ya watu waliofariki kutokana na kuangukiwa na jengo hili kufikia watano baada ya wengine wanne kufariki jana, wakiwemo wawili ambao walikuwa ni mafundi pamoja na wawili ambao walikuwa jirani na ghorofa ilipoanguka ikaangukia kwenye nyumba ambao walikuwemo na nao pia wakafariki. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi tayari limekamilisha rasmi zoezi la uokoaji, upekuzi na usafishaji wa eneo lote la tukio. DC Kheri anasema tunavishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi wote kwa ushirikiano wao katika kukamilisha zoezi hili, na tunaendelea kutoa pole kwa wafiwa wote na tunawaombea afya njema majeruhi wanaendelea na matibabu.